Welcome to another episode of Who Ordered This Madness. You Ordered This Madness. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay.
Nimefurahi sana, nimefurahi, nimefurahi sana. Okay.
It's been long since nimefanya these episodes of Who Ordered This Madness. I've been doing more of reviews because niligundua hiyo ndo mnapenda. I've been doing more of reviews, but I'll be balancing. So welcome to another episode of Who Ordered This Madness. Nikisema Who Ordered This Madness, unasema I ordered this madness, not me, you. Not me, you. Sawa sawa, we continue. Hii episode tunaanza na onyo. This episode tunaanza na onyo, kwa English ni threat. Tunaanza na threat. This policeman ameamua kwenda online kutupea onyo. Onyo is about defile. Defile in English is defilement. In case ujui defilement is nini, sikia huyu polisi.
Oya, just a reminder, watoto wamefunga shule na wasichana wa siku hizi, mtoto hata ya miaka 14 anaonekana akiwa mtu mkubwa. Wanaume mchungane sana, kitu inaitwa defilement imeumiza boy child sana. Kabla uanguke na yeye, make sure umeona ID yake jamani, hivyo tu.
Yeah. Just a reminder. Watoto wamefunga shule na watoto wadogo wanakaa watu wakubwa. Wanaume mkae rada, polisi roho mbaya. Ona polisi anakaa kuwa roho mbaya. Polisi anatamani tu kushika watu. Anatusaidia ndio, anasaidia wanaume. Oye, anasaidia wanaume, lakini huyu polisi anakaa kuwa roho mbaya. Polisi, mbona mnakuwa roho mbaya? Wanasemanga policeman is the civilian's friend. Huku Kenya hapana, hiyo si, that's not the issue. Huyu mtu roho mbaya anatamani tu kushika watu. Anakuona hivi, ashajiambia wewe ni mtu mbaya. Lakini that's not the case for today. Today tunaongelelea ile onyo ametupea. Wanaume, mkae rada. Wanaume angalieni ID. Umesikia venye amesema watu wengi wako ndani juu ya defile. Alafu yeye pia anajua Sheng kidogo, anajua lugha yetu, lugha ya vijana wa mtaani. Vijana wengi wako na defile huko Inda, huko Diaga. Tukae rada, sawa sawa. Hiyo ni message to all the youth, to all the youths. Hata wababa pia mnapitia hizi vitu. Tukae rada, tukae macho. Ukiangalia mrembo hivi ako na turi hivi, muulize, mpime, tusimulize uko na ID, atakudanganya. Muulize tunaweza enda club, club uingii bila ID. Sawa? Kama hizi ingia club, achana na yeye, huyu bado ni mtoto mdogo. Haya, we move on to the next video. Hope umenisikia vizuri, sawa? We move on to the next video. This video imetrend. First of all tunasema RIP kwa baba. You will forever be in our hearts. But at the funeral, kuna this song baba anaimbanga, mnaijua yote. Kuna hii song na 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 jinga. Kuna hiyo wimbo anaimbaga. So Kasongo, hey, alijaribu kuimba. Kasongo, don't try this at home. Kasongo, don't try this at home. Hebu check hii video.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top.
We toka hapo, shut up.
Kasongo, hey. Kasongo, hiyo ndo yako. Kasongo, hey. Mbona wewe?
Guys.
Kasongo. But that's a good, hiyo ilikuwa tribute nzuri. That song mimi nilikuwa naisikia hivi, nasikia tu kitu tunaniuma tu. Kama wewe pia ulikuwa na feel kama mimi, please comment hapo nijue siko peke yangu. Nilikuwa nasikia hiyo ngoma ikianza. Round the Mexico. Achuka na na. Nasikia tu something, ka something. Kauzuni fulani, kauzuni tu fulani. But all in all, hii life siku moja hata sisi hatutakuwa hapa, so we must celebrate the life of our legend Tinga.
Alikuwa anasemaje? Joey. Yeah, Joey. Joey. Haya, so that was His Excellency Honorable Ruto. Hiyo ilikuwa good gesture, lakini due to comedic demand, editing hapa na pale, mnaelewa hiyo maneno, editing hapa na pale.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountaintop.
We toka hapo, shut up.
Aya, we move on to the next video. So this one goes to the ladies. Ladies, oh yeah. Oh yeah.
You can be prosecuted for that.
Ladies wasemange oh yeah. Ladies wasemanga aye. Ladies semeni aye. Aye. Ladies, kuna hii swali nataka kuwauliza. Usichukue straight at heart, usiweke ndani sana. Ni a very light question yenye unaweza jijibia kwa akili yako, but mimi ningependa unijibu pale kwa comment section. Sawa ladies? So I'm not going to ask you verbally. I'll let the video ask the question on my behalf. Hebu ona hiyo video.
What do you want? What do you want?
It's not that simple.
What do you want? Damn it. What do you want?
That's my question. Ladies, no matter what your opinion is, it is right according to you. Hebu enda hapo comment section uniambie, what do you want? What do you want? Ama uko kwa dilemma kama huyo madam. Huyo madam hapo kwa hiyo video ako kwa dilemma. Why should you be in a dilemma? You don't know what you want. Haujui kitu unataka. Choose wisely. Choose wisely. Ladies, choose wisely. Hope mtapata hizo jibu zenyu kwa comment section. Kumbuka I'm shouting out the first five. Sasa turudi kwa mapolisi. Mapolisi mmeshinda mkijifanya nyinyi roho juu. Kijana hebu kuja, kijana hebu kuja. Mbona umevaa koti? Mbona umevaa? Polisi wanajifanyanga roho juu. Mapolisi wanajifanya roho juu, kumbe wote ni wambuzi kwa ngozi ya kondoo. Yes, I've said it right. Not necessarily wote, kuna wale roho juu juu. Wale sasa wenye they deserve to be a police, to be a policeman. But kuna wale wenye waliingia tu hapo because it's a career. Example of those wenye waliingia kwa hiyo upolicemanship because it's a career ni hawa ma blue boys and blue girls.
Aki pole, pole, pole. Aki, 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 please, pole, pole. Aki nisamehe. Nisamehe, aki, aki, please. Please, please nisamehe. Please, please. Aki nisamehe. Hata mapolisi wanaogopa bunduki.
Kenyans, hii si ungwana. Hii si ungwana. This is not ungwana.
Oh, mumu not too much.
Sawa, my fellow Kenyans. So hawa majamaa ni mapranksters. Wameamua leo acha tujaribu hawa mapolisi. Polisi ame umeria, ametoka bio. Ameenda, yeye ana run for his life. Inaeleweka, si ndio? Because now hapo hawajajihami venye nafaa. So my people, I want to take you through the ranks of policeman according to the streets. Ile rank yenye wako nao kwao, ile ni yao, lakini huko kwa streets si ndio tunajua venye tumewa rank. Sawa? Kuna maprefects. Maprefects ni wale wenye wanavaa kama sisi, wanaitwa ma CID. Hao ndio tunaita maprefects. Juu sasa prefect anavanga uniform kama ule student reja reja. So hao tunaita ma prefects. Then kuna ma scout aka skanga. Unajua ile uniform ya scout? So hao ni wale ma OCS, wale wa tumbo kubwa, wale wanakanga, wale in charge, wale wanapatianga orders. Wale wanapatiana orders, hao ni ma scouts. Then kuna blue boys and blue girls. Blue girls ni wale wenye wanavaa blue. Unatembea unavaa blue.
Juu chini blue umematch, unakaa ni kama umevaa kitenge. Unavalia nani blue juu chini? Oya. Umevaa juu chini na unajifanya unapiga kifua yako. Let's get back to the video. Then kuna hawa wenye wananga cheo. Hawa wenye wanavaa uniform yenye imechapa chapa, hawa makanjo. Makanjo, hata watchmen, hata security, wale watu wa security wako na more respect in the street kushinda hao makanjo. Hao makanjo cheo gani wako nayo? Tafadhali kama unajua kazi ya kanjo, please nichanue. Ignorance is not good. Mnichanue, mimi sijui kazi yao, lakini unaweza nichanua hapo kwa comment section. Haya, hiyo ndo the rank of policemen in the streets. Let's get into the next video.
Jamani, hapa kuna jamaa ambaye ni Erick Omondi look like. Hey, Erick Omondi hapa, baba yako atakwambia kitu. Baba yako atuambie kwani namna gani hapa. Jamaa yuko hapa jamani, nimempata mahali hivi nikiwa pilika pilika. Jamaa anajiweka miguu ya ng'ombe hapa. Erick Omondi jamani, tembelea huyu jamaa. Nimempata hapa Githurai 45, Erick Omondi look like. Salimia ndugu yako Erick Omondi bwana. Salimia Erick Omondi, salimia ndugu yako, utamwambiaje?
Hi, Erick Omondi.
Yeah.
I'm your brother.
Yeah.
I'm glad to meet you.
Utamwambiaje bwana? You look, yani unapenda vile anafanyaga?
Sana sana.
Eh. Guy, na sasa wewe bwana, wewe ndiye mkubwa kuliko Erick Omondi au wewe ndiye mdogo?
Ai, lazima unafanana.
Angalia mpaka nywele.
Tiwana.
Angalia, ni kweli. Wanafanana mpaka nywele bwana, angalia Erick Omondi mwenyewe hapa.
Pia
Yuanjitia miguu ya mbuzi hapa sasa. No.
tiwana mahala ile.
Kwa dada wanafanana ile.
Tiwana wanafanana na
Nimepata nikaona bwana, jamani hii inafikia Erick Omondi mwenyewe. Na mara hiyo hiyo.
Tiwana.
Utamwambiaje makitu ya mwisho jamani? Do you like what he do? Kusupport watu, kuwainua, kuangalia watu wako na mashida, anawatembelea, anawanunulia dawa.
Yes, I like.
Unaona kaje hiyo?
Nafuatiliaga hiyo kitu inaniuza sana.
Yeah.
In fact, nimejaribu kumtafuta mara kadhaa.
Aya, kweli.
Yeah, but imeanguka.
Sasa ukimpata utasikiaje?
Vizuri sana.
Yeah.
Na nimeshinda nimewambia hii kitu. Double gangers are real. Hii ni kitu mimi nimesha experience. Double gangers are real. Ukitaka kupata double ganger wako, enda Githurai. Enda Githurai, watu ni wengi. Enda Githurai utapata double ganger wako. I myself nimesha experience kitu kama hii. Big up to this guy, anafanana na Erick Omondi sana. Erick Omondi mtafute, umake naye content. Erick Omondi atawajibika. Acha niwaambie story yangu before ni end the video. Mimi nishai gundua kuna double ganger wangu Githurai. Aya, listen to this carefully. Mimi sijaishi Githurai. But hiyo ni route nilikuwa nafuatanga nikienda somewhere Eastland or Dandora. Nilikuwa nafuata Githurai nikienda Dandora. Actually, from Githurai to Dandora it's 20 minutes. Sawa? So napita kona fulani. Morio. Kopie, kopie, nasema mimi niko bie. Huyu ni mtu wa kwanza. Huyu mtu mwingine oro aku, chaji. Huyu ni mtu wa pili. The moment nilianza kushuku hizi vitu ni pale tulifika kwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu akakuja akanisalimia, oh yeah, sijui akaniongelesha Kisapere. Have it in mind mimi si Msapere. Akaanza kuniongelesha Kisapere. Lakini venye alikuwa anaongea alikuwa friendly, alikuwa na joke joke, hadi alikuwa anacheka cheka. So mimi sikuwa nataka kujisema. Mimi pia nilikuwa nacheka, nilikuwa namwambia, hani ni, hani ni, hani ni, hani ni, hani ni inamaanisha kidogo na kuja. Namwambia hani ni, hani ni, hani ni. Hapo ndipo niligundua niko na double ganger. Haikunifanyikia one day ama 2 days. Anytime napitia hiyo area lazima nigotee, lazima nisalimie. Sijaipata hiyo double ganger wangu. Please my double ganger, kama unaniona ndo huyu mimi. Look for me. Ni follow pale TikTok Tommy El Chaji, ni follow pale YouTube, ni subscribe pale YouTube Tommy El Chaji TV, FB Tommy El Chaji. Double ganger wangu nitafute. Na kama si double ganger wangu, please mlike, mshare, subscribe. To my new viewers, kindly subscribe for more videos like this. To my returning viewers, tunafanyanga aje?
Oh, yeah. Thank you for watching this episode of Who Ordered This Madness. You Ordered This Madness. Na tupatane tena on the next episode. Make sure to watch my videos. Ni kalikali, pitia, pitia utaona. Na mimi nimele.